Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa Kariakoo Derby, ambapo mchezo huu ulikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao moja. Lakini katika mchezo huu ambao ulisimamiwa na mwamuzi wa kati kutokea jijini Dar es Salaam RAMADHAN KAYOKO, ulionekana kuwa na makosa makubwa sana. Yaani mwamuzi RAMADHAN KAYOKO ameshindwa kuzitafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine katika mchezo huu, basi kwa upande mwingine RAMADHAN KAYOKO ndiye ambaye ameweza kubebeshwa lawama hususan na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu ya kushindwa kuchezesha kifair play, ambapo tunashuhudia katika mchezo ndani ya dakika 90 klabu ya soka ya Simba kuna muda walinyimwa penati mara baada ya Kibu Dennis Prosper kuchezewa rafu na mchezaji Shadrack Boka kisha kwenda kutua mbele ya Khalid Aucho. Bila kusahau Simba kuna sehemu ambayo walinyimwa penati ya mchezaji tena huyo Kibu Dennis katika kipindi cha kwanza kuchezewa rafu na Mudathir Yahya ndani ya box, ambapo ukiangalia kwa marejeo ya picha basi Simba kama mwamuzi kungekuwa na VAR basi moja kwa moja Simba wangenufaika na mikwaju ya penati katika kipindi cha kwanza, mikwaju ya penati miwili. Lakini bila kusahau Simba Sports Club katika kipindi cha pili tunashuhudia waliweza kushinda bao ambalo lilitokana na foul ambayo ilipigwa na Jean Charles Ahoua, lakini mshika kibendera alinyosha kibendera kwamba mchezaji Kibu Dennis alikuwa ameotea. Of course ile mwamuzi alitafsiri sheria vizuri kwamba Kibu alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini bila kusahau tukio jingine tata ambalo limejitokeza katika mchezo wa Simba ni faulu ambayo alichezewa mchezaji Kennedy Musonda. Prince Dube alichezewa rafu hiyo na mchezaji anayofahamika kwa jina Braza Kiamza. Ile ingestahili kuwa kadi nyekundu kwa mchezaji Braza Kiamza, kwa sababu ukiangalia yeye alikuwa ndiye beki wa mwisho na ndiye alifanya makosa yale na aliweza kumzuia Dube ambaye huenda angescore goli na kuiongoza Yanga. Lakini bila kusahau kuna tukio ambalo liliweza kutokea, tukio la mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Kennedy Musonda aliweza kuchezewa rafu na golikipa wa klabu ya soka ya Simba na mwamuzi alishindwa kuweka mkwaju wa penati, ile ingestahili kuwa penati. Kwa hiyo mwamuzi RAMADHAN KAYOKO ameweza kupewa lawama nyingi sana, na hususan mashabiki wa Simba wengi wameweza kwenda mbali na kumwambia kwamba mwamuzi huyu hastahili kuchezesha mechi za Simba kwa sababu mara kwa mara amekuwa akiharibu mechi za Kariakoo Derby, hususan mwamuzi huyu mara kwa mara ameshindwa kutafsiri sheria 17. Sasa post ya mwisho ambayo RAMADHAN KAYOKO ameweza kuipost katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: kila shilingi unayoipata ni matokeo ya bidii na maarifa yako, itathmini sana pesa yako. Huyu ni RAMADHAN KAYOKO, ambapo posti yake ya mwisho inasema kwamba kila fedha unayoipata mtu ni kutokana na bidii ambayo ni matokeo ya bidii ambayo na maarifa ambayo mtu anafanya. Kwa hiyo kwa upande mwingine uitathmini pesa yako unaipata. Kwa hiyo ukiangalia yeye ni mwamuzi anachezesha, kwa hiyo kila shilingi anayoipata basi inatokana na maarifa yake na anaithamini sana hiyo pesa yake. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri kwa RAMADHAN KAYOKO. Hiyo ndio posti yake ya mwisho ambayo ameweza kuiposti katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyu ni RAMADHAN KAYOKO ambaye ameweza kuingia katika trend, hususan mashabiki wengi wa Simba wakichukizwa kwa jinsi ambavyo mwamuzi huyo ameweza kuchezesha mechi ya Kariakoo Derby. Watu wengi wameweza kusema kwamba refa huyo aliharibu mechi hiyo. Nini maoni, nini mtazamo kama mshabiki wa soka? Na pia unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia, je, ni kweli RAMADHAN KAYOKO aliharibu mechi ya Simba na Yanga? Tuambie eneo la comment, unanchi kumwambia RAMADHAN KAYOKO.